Niseme asante sana kwa wale wote ambao wamekuwa karibu nasi Uhondo TV kuhakikisha wanafuatilia kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea hapa hapa Uhondo TV. Kikubwa tu hakikisha una subscribe na kubonyeza ile alama ya kengele kama bado hujaweza kufanya hivyo, ili kuwa miongoni mwa wanafamilia wetu ambao wako karibu nasi kwa taarifa na updates nyingi ambazo zinakuwa zinajiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti. Na hapa leo nipo ndani ya kibandani. Hii ni kibandani ya Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Karibu sana, nikukaribishe kuweza kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameshika kasi katika vichwa vya habari vilivyoandikwa siku ya leo, ikiwa ni Oktoba 5, 2020. Gazeti la Mwananchi hapa nikitazama limeweza kuandika mpambano mkali wa wagombea urais kuizunguka nchi, maeneo waliomopita kuomba kura. Hapa ramani imechorwa maeneo ambayo yameweza kupitwa kwa wagombea hawa kuweza kuomba kura. Kuna mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Lissu, kuna Lipumba wa CUF, lakini kuna Dr. Magufuli wa CCM. Tukiachana na gazeti la Mwananchi ambalo limeweza kuandika habari hizo, nalo gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, kama ambavyo nalitazama hapa limeweza kuandika Magufuli amkosesha Lissu usingizi kisa Chadema wakubali yaishe CCM ya chanja mbuga, wachambuzi wafichua siri lungu la kamati neki. Magufuli amewaamini wazalendo mradi wa JNHPP. Samia apongezwa na wazee Singida. Ushindi wa CCM Zanzibar uko wazi, Shamte asema hivyo. CCM Zanzibar, Maalim Seif ni bingwa wa uzushi. Habari hiyo ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Nipashe habari kubwa ambazo limeweza kuandika hapo, ushirikiano rasmi ni Chadema ACT Wazalendo kuelekea Oktoba 28. Habari katika ukurasa wa pili. Maalim Seif aibuka na vipaumbele 8 miaka 5, mlinzi wa bilionea Laiza kutwa kauawa kinyama. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Moto waunguza bweni la sekondari Manyara, serikali yarejesha mali za ushirika zilizouzwa kiujanja, wengi da wana uzito kupindukia. Habari katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Tanzanite hapa limeweza kuandika kishindo cha Magufuli jijini Dar es Salaam, atekeleza miradi ya kimkakati ukiwemo wa Ubungo Interchange, lengo ni kumaliza kero ya foleni na kuchochea maendeleo ya kiuchumi, ya gharimu kiasi cha shilingi bilioni 188.71. Habari katika ukurasa wa 3. Ukarimu wa Magufuli wa washangaza wananchi Tunduma, serikali yafanya mageuzi makubwa kudhibiti magonjwa ya mifugo. Habari katika ukurasa wa 6. Baraza la wazee CCM Iramba anampongeza Mama Samia. Kanyasu asema bilioni 14 zimejenga hospitali ya rufaa Geita. Habari katika ukurasa wa 20. Tukiachana gazeti hilo, sasa linalo gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa limeanza kuandika maajabu ya jengo la station ya abiria SGR Dar, lina ghorofa 4, lina muonekano wa madini ya Tanzanite. Abiria zaidi ya 3000 watahudumiwa kwa wakati mmoja. Kutakuwa na maduka makubwa ya nguo, kuna sehemu ya wafanyabiashara wadogo, mabenki yapo. Habari katika ukurasa wa 4. Mamilioni ya Watanzania wanufaika na mradi wa SGR, imeweza kueleza hapo ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Sekta ya maji na usafi wa mazingira, masuala ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nalo gazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo, magazeti ya michezo, nalo gazeti la Mwanaspoti hapa limepambwa na habari inayosema kwa Simba hii pira biriani mtakoma, kuna mtu ataumbuka kwa Mkapa, Mgaru Kagere washindikana, yaliyomondoa Zlatko Yanga. Limeweza kuandika hivyo gazeti la Mwanaspoti. Lakini nikaze tena ishu ya Robertinho Lwandamina nayo ipo hivi Jangwani. Senzo asema wamefanya uamuzi sahihi. Man United Liverpool zaingia vitani, habari katika ukurasa wa 8. Samatta adatisha Waturuki, habari hiyo nimeweza kuandika ndani ya gazeti ya Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani siku ya leo, Simba na Yanga tarehe 18 Oktoba majira saa 11 jioni, siku hiyo itachezwa mechi hiyo. Lakini gazeti la Champion hapa imeweza kuandika kabla ya Simba, kocha mpya Yanga huyu hapa, mmoja apewa mechi 3, akishindwa anasepeshwa. Kama ni hivi pacha ya Chama Luis jamani, msete timu uwanjani, wahusika kwa mabao 11 kati ya 14 ya Simba. Mgaru afunika wapya wote, Kanyoze aweka rekodi Yanga. Habari hiyo iweze kuandikwa hapa. Lakini Cavani atanguliza nguvu moja United, Bernard Morrison Mgaru wateketeza mamilioni, imeweza kuandika habari hiyo ndani ya gazeti la Champion leo Jumatatu. Gazeti lingine ambalo mahususi kwa habari za michezo na burudani ni gazeti la Bingwa, limeweza kuandika Simba hii utatokaje, Arsenal wabisha hodi tena Chelsea, mfumo wa Mode yuji wajibu Steven sasa kula kuku kwa mirija ya Msimbazi, mamilioni ya mwagwa Yanga kisa Morrison, Nionzi Makaseki wapata zale mentali, Mkoko amtumia ujumbe Chama. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Kitata Brigidi watamba London Marathon, habari katika ukurasa wa 15 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Lakini gazeti lingine ambalo limeweza kuandika habari za michezo na burudani ni gazeti la Msimbazi. Kwa kutazama hapa limeweza kuandika umesikia domu, imeweza kuandika 0-4, acheni Simba itwe Simba.